Kazi ene nitumirwe ne kaka namarikire. Nafurahire sana kitendo cha kaka chene amfanyire, mpaka moyo wani ufurahire. Kuanzia isiko vala vosi mwana alifanya makosa vingi kunkosera nene, basi chene ndirimufanya sari kundimile maisha yacho yosivo. Da ura Ndera mwana ankosere kuanzia isiko na maisha yacho yosivo, iwe ni mwanzo wa mateso yacho. Sindirimureka salama tuko, ndirimufanya kintu cha viya sari kandimile kwenye maisha yacho tuko. Ndera, kuanzia isiko nole uva mwanzo wa mateso yako na maisha yako yosivo siuli kundimilya tuko. Wewe ni muntu ambaye umfanya nene kaana misori. Wewe ni muntu ambaye umfanya kandodosha machozi yani. Kwa hiyo Ndera, nakuahidi sindilikureka salama tuko.
Anaabudu uchawi, anatoka na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani.
Sasa hizi.
Safi, vipi hali?
Safi, kwema.
Ah, kwema, labda nyumbani.
Ah, si hatujambo. Sijui nyewe.
Vipi, mbona haihai, safari ya wapi?
Ah, naenda hivi. Kuna mzigo wa nguo unaupeleka huko.
Unauza nguo siku hizi?
Hapana. Ah, si unajua mambo ya wanawake, sijui nguo za shughuli, sijui nini.
Basi sawa, nilikuwa naenda hapa sokoni kidogo. Nadhani tutakutana baadaye.
Ah. Ngoja kwanza, maana imekuwa kama bahati. Mimi bwana, kwenye ndoa yangu bwana, kuna matatizo sana. Tena tatizo kubwa. Kinachoniumiza kichwa mimi. Sasa hivi mke wangu bwana mjamzito. Sasa sielewi ujauzito huu kaupata wapi. Ndio maana mimi kama nilivyokutana na wewe hapa, labda kuna ushauri ambao ndugu yangu unaweza ukanipa. Lakini mimi ninachokifikiria, ule ujauzito mimi nimshawishi mke wangu autoe.
Ndekio, kwanza lazima ufahamu kitanda hakizai haramu. Wazee wetu ndio walituhusia hilo neno la kwanza. La pili, lazima ufahamu kwamba yule ni mke wetu.
Ha?
Unachoshangaa nini hapo? Kwenye mila na desturi yetu hairuhusiwi mwanamke kutoa ujauzito. Nadhani unalifahamu hilo. Iweje leo iwe wa kwanza wewe mkeo kutoa ujauzito?
Lakini
Lakini nini?
Aibu ndugu yangu.
Labda mimi nikuulize swali. Watu kufahamu kwamba wewe jogoo hapandi mtungi na mkeo kubeba ujauzito ili watu wafahamu wewe mwanaume uliokamilika, lepi bora?
Sasa mtu jogoo hapandi mtungi, mke wangu awe na mimba kweli?
Yule ni mke wetu. Ikitokezea amejifungua, mtoto akitoka kwako akija kwangu anakuja kwa baba yake, akitoka kwangu akija kwake bado yupo kwa baba yake. Hapo tatizo lipo wapi?
Siwezi nikaishi na mtu mwenye mimba ambaye sio yangu.
Ndekio, ndio maana kila siku nakwambiaga wewe mkubwa kwa kuzaliwa, lakini mdogo kwa uelewa. Mimi mdogo kwa kuzaliwa, lakini mkubwa kwa uelewa. Hairuhusiwi kufanya hicho kitu, na ikitokezea umekifanya, tunaweza kuanza kukupoteza wewe, alafu mkeo akafuata.
Huyu ana malengo gani huyu? Mbona Kang'ang'ania hapo kwenye mke wetu, mke wetu, sisubutu, sisubutu.
Anaabudu uchawi, MKOLONGWA. Anatokwa na shetani, MKOLONGWA. Anaua watu jamani, MKOLONGWA. Mtu wa aina gani? MKOLONGWA. Anaabudu uchawi, MKOLONGWA.
Yaani hapa tatu bila. Mwanamke kaachika na anaachika. Kula kona.
Angekuwa kuachika leo, ndio mchezo.
Nini?
Wacheza na ndoa eh.
Unamtetea wifi yako?
Chezea ndela mjini.
Ndoa yako.
Sio mchezo, ndio maana akakimbia mwanamke.
Hamna yote tutaweta hapa, wengine ubwabwa tu.
Yote tisa ni wapeni ubuyu baba.
Wewe tena cha umbea.
Tukikutana
Ndio tunayo na tuna wewe hebu nani ucheke cheki nani pale bosogeza sogeza kidogo. Mabwana harusi.
Mabwana harusi
Siku moja tu mwepelesha.
Nyanyua mwingine. Lete mimi nayo kutoka
Pilau mafuta hata kama silibane sana.
kuja kuambia wajukuu.
Wewe mbona mdogo wako hajaolewa? Wewe mbona mdogo wako hajaolewa? Kama ingekuwa ndoa rahisi.
Hawezi kuona mwanaume kama yule.
Wewe unafikiri ndoa rahisi? Ah, taratibu bibi hapa. Mbona wewe mwenyewe dada mtu hujaolewa?
Nyie nawashinda mlikuwa ndoani, taitaka mie. Sitaki kuolewa.
Ubinafsi.
Wengine hao.
Tandika mgeni akae. Tandika, tandika na kali yako. Wewe tandika, tandika. Oi, nasema hiyo ndo gari ya baba. Tandika, tandika mgeni akae. Tandika mgeni akae. Hai. Mgeni akae. Ai, ai, ai. Tandika mgeni akae. Tandika mgeni wakae. Tandika mgeni wakae. Hapo. Wewe.
Bado tunao mashahidi waende alafu warudi.
Kaende kwanza.
Mkono hapa tunaongea mna mic au hamna? Muolewaji jina lake nani?
Tunamtaja hapa hapa. Jina lako nani? Tela bin Alfani, umekubali kumuoa Lamia binti Nasoro kwa mahali mliokubaliana?
Ndio, nakubali.
Ndela bin Alfani na kuozesha Lamia binti Nasoro.
Na kuozesha binti Nasoro.
Twende! Mwali wetu, tunataka mwali wetu, tunataka mwali wetu, tunataka mwali wetu.
Sheria yetu hatujatimiza. Bwana kashaoa. Nakumbuka tulikubaliana vipi?
Tunataka mwali wetu, tunataka mwali wetu. Nini tena hapo? Tunataka mwali wetu, tunataka mwali wetu, tunataka mwali wetu, tunataka.
Mimi mwenzako nimekuelewa. Haki ya Mungu. Hii ni shida ulivyopaka. Ni mtoto eh? Yaani kiukweli tangia nimefika kwenye shughuli hii, tangia nimefika sijaona mwanamke kama wewe. Kwanza mtoto fundi wewe, fundi pale muda unaimeng'enya, mimi umenichanganya mwenzio.
Wewe bwana, sema ulichonitia.
Kiukweli kabisa wewe mtoto umenichanganya, mtoto unajua kuzungusha vitu, mtoto unajua kuimeng'enya eh? Yaani mtoto hatari. Nikiangalia tena nikiangalia rangi beauty, black, kiukweli mimi nimetokea kukupenda, nataka uwe mtu wangu. Mtoto eh. Unaona mideko yako sasa inavyonichanganya mwenzio, unaona aibu. Natamani kakuita chemba. Eh? Umenikubalia? Ai, basi naomba kuchumu kidogo basi. Usifanye hivyo.
Anaabudu uchawi, anatafuna shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani.